Wale wote ambao wamenunua tiketi zao, tiketi hizo tunazisogezea mbele matumizi, kwa maana ya kwamba watatumia tiketi zao hizo kuingilia mchezo wa robo fainali. Ni ngumu kufanya marejesho ya fedha. Maana yake ni kwamba tiketi ile haijatumika, hivyo katika mchezo wa robo fainali ataitumia tiketi yake hiyo hiyo kuingilia uwanjani. Lakini mtu anaweza akasema bana, 5,000 kitu gani mbele ya Simba Sports? 10,000, 20,000 ama 150,000 ni kitu gani mbele ya Simba Sports Club? Akasema bana, mimi ile hela niliyoiweka kule, wacha Simba waitumie, muda ukifika wa robo finali nitanunua tiketi nyingine. Kwa sisi ambacho tumekiweka, tiketi ambazo tuliuza mpaka sasa, Tanzanite zilikwisha, Platinum zilikuwa zimeuzwa kama 22, alafu zile za ujumla zilikuwa zimeuzwa 162. Maana yake tutakapoingia kwenye mchezo wa robo finali, hesabu yetu ya tiketi haitaanzia sifuri, itaanzia 162 kwenda mbele. Tanzanite tayari itakuwa sold out. Kama kuna mtu bana, mimi ile nilolipia ile nilitoa sadaka, nalipia nyingine tena hivi sasa inapokelewa. Hela haikataliwi baba. Na Platinum itaanzia 22 kwenda mbele. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mtiririko kwa wale wote ambao tayari wameshanunua tiketi. Swali la pili anasema faini ni dola 40,000 kama milioni 100 fulani hivi. Ikatokea mzigo ukazidi, yaani wanasimba wakawajibika pamoja, ikazidi hiyo milioni 100, mtasitisha? Zoezi letu tumeliset sio kwa kiwango, tumeliset kwa muda. Kwa hiyo kama itafika milioni 100 na muda bado wa kufunga zoezi, tutawaachia. Hela tunaitaka. Hela tunaitaka. Na matumizi ni mengi. Matumizi ni mengi. Yes. Matumizi ni mengi. Lakini jambo moja ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba wanasimba wanapaswa kuonyesha nguvu yao, wanapaswa kuonyesha wajibu wao, wanapaswa kusimama na klabu yao.